Kuna wamama wana visirani, amezira kabisa na gari la mume wake. Anasema kuanzia leo usinisumbue, endelea na gari lako, sitaki. Sasa wewe unazira gari, gari sio la mume wako, gari ni la kwenu wote. Usiseme mimi sikuchangia. Ulichangia. Hukuchangia direct, ulichangia indirect. Ngoja nikufungue kichwa chako. Unasema mchungaji, nilichangiaje? Ulichangia. Anayepika chakula nyumbani ni nani? Kwa taarifa yako, wanaopika chakula hotelini wanalipwa. Wewe unalipwa shilingi ngapi? Kwa hiyo hizo pesa ambazo ilibidi akulipe ale chakula uliziingiza kwenye gari. Alafu watoto ulio nao, ulipobeba mimba mlitakiwa mkubaliane kwamba tunataka tupate watoto. Mbeba mimba atalipwa shilingi ngapi per month? Kwa mwezi mbeba mimba atabeba kwa shilingi ngapi? Mkubaliane kila mwezi, mfanye calculation kwa miezi 9, halafu mzigawe katikati kwamba tulitakiwa mimba tubebe wote, yani wiki hii abebe huyu, huyu abebe huyu. Sasa kwa sababu ni impossible tense, kwa maana hiyo basi mimi nabeba, kwa hiyo hela yote inabidi nilipwe. Sasa mimba yote uliyobeba ulilipwa shilingi ngapi? Hela zote zile uliziingiza kwenye gari. Unafua nguo, unamfulia nguo, ulitakiwa ulipwe, lakini hulipwi. Pesa zote ulizotakiwa ulipwe uliziingiza kwa gari. Kwa hiyo lile gari ni la kwenu wote, na wewe una mchango nalo. Uliokoa pesa ndo zikanunua magari. Hivi angekuwa na kulipa kila mwezi wakati wa mimba, angepata na hela kununua gari?